Assalamu alaikum ndugu mtazamaji wa Naso TV. Leo majira ya asubuhi kabisa, mapema kabisa, asubuhi yenye baraka kabisa, nimekutana na Sheikh Abdulqadir Jailan. Tumekutana katika majlis ya khairi kabisa. Nimekutana na mwanazuoni huyu, naye ni dai na mhadhir, pia ni mlinganiaji katika masuala haya ya dini ya Kiislamu. Nimekuja Sheikh, kuna baadhi ya waumini walikuwa wanauliza maswali. Na katika swali ambalo sasa hivi linaulizwa sana na baadhi ya waumini wa Kiislamu na wengineo, imekuwa kama mazoea sasa. Kuna baadhi ya watu wanajigamba, wanatamba katika mitandao ya kijamii na social media wakisema kwamba wanaswali swala tano. Kuna mmoja amesema anaswali swala tano ndani ya miaka 5, lakini ukiangalia maisha yake anaishi na kimada na ni nyumba moja. Nikisema kimada namaanisha hajafunga ndoa, yani si halali yake, lakini amekuwa akiishi naye na imekuwa kama mazoea sasa. Je, vipi huyu mtu ibada yake inakubalika?
Mashallah, al-akhi huyu ameuliza swali hili ni adhim sana. Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema azina yurithul faqra. Kwanza zinaa inaleta umaskini, wa yunqasul umra, lakini pia inapunguza umri. Wallahi jibu la haraka kwamba ibada kuambatanisha, kwa sababu hakika ya swala, Mwenyezi Mungu anasema hakika ya swala inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala inakataza mambo mabaya na mambo madhambi yaliyokuwa makubwa makubwa. Kwa mtu ambaye anayeswali atakiwi kuambatana sawa na kufanya maasiyati kama hayo. Na kwa ufupi tu alahi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Kiyama hawa wanaojiita wazinifu na wanajigamba, basi siku ya Kiyama wataletewa watavalishwa kanzu mfano wa kanzu kama hizi zilizovaa mimi na wewe, lakini wao zitakuwa ni kanzu za kiaina yake. Kanzu hiyo anasema lau wudha dar'u zani ala jabal, lau ingeliwekwa hii kanzu ya mzinifu katika mlima mkubwa. Kwa hapa kwetu shekhe, mlima mkubwa uko wapi?
Upo Kilimanjaro.
Kilimanjaro, eh? Sasa ule mlima ungegeuka ungekuwa majivu, ndo atavalishwa mzinifu siku ya Kiyama. Lakini kama haitoshi, anasema Mwenyezi Mungu atawaagiza malaika wa motoni, atawaambia aku uyuna zunata bimasamira minan nar, yatoboeni macho ya wazinifu kwa misumari inayotoka motoni. Watatobolewa wazinifu, wataburuzwa kiusouso mpaka katika moto. Ndugu yangu ambaye una akwali hizo, nikwambie kwa sasa tubia na uache kabisa kurejea katika hayo majambo. Kwa haraka haraka, swala inakataza mambo machafu. Nafikiri nimejibu alahi.
Naam, shukran. Sasa katika hapo hapo umesema hawa wanajigamba, yani wazinifu wanaojigamba. Kuna wale wazinifu ambao ni siri. Siri. Mtu anazini na mwenza wake, wanakutana kama ni gesti, manyumbani, wapi, machochoroni. Hawa vipi ambao hawajigambi, hawajionyeshi kwa jamii, lakini wanafanya uchafu, wanazini, nayo hukumu yake ni kama huyu anayejigamba au hukumu yake huyu nyingine?
Mashallah, swali zuri sana. Kuna wazinifu aina mbili. Kuna mzinifu ambaye anajitokeza watu wamuone, lakini kuna mzinifu ambaye yeye anajificha katika kufanya kwake zinaa. Lakini jibu ni moja kwamba hawa wote wapo katika maasi machafu na wote wataingia katika dhambi iliyokuwa kubwa. Wewe unayejificha upo kwenye hasara kubwa, lakini wewe unayejitokeza upo kwenye hasara zaidi kuliko huyu. Lakini yote ni katika miongoni mwa madhambi yaliyokuwa ni machafu na Mwenyezi Mungu ayafurahii. Kwa haraka haraka, ndugu yangu, mtu anakwenda jalalani. Unapokwenda jalalani kule kuna nini? Kuna uchafu. Vipi mtu anapokwenda afu anaokota jalalani kwa mikono yake, anaokota vile vitu, alafu unafikiri unatarajia unatoka na nini mwalimu?
Kutoka na magonjwa.
Toka na magonjwa tu. Ndivyo hivyo, usione kwa sababu unaachwa. Mwingine anajigamba kwa sababu anaona pengine apati ukimwi na anafanya mambo, apati magonolea. Mwenyezi Mungu anakuhifadhia. Kuna sehemu akikukamata kwenye pigo lake, basi wallahi utalia katika kilio kilichokuwa kikubwa. Elhasil, yote ni maasi na hayafai kwa mtu ambaye aliyekuwa muumini. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa miongoni mwa watu wa khairati inshallah.
Naam, shukrani sana Sheikh Abdulqadir.
Na ndugu mtazamaji wa Naso TV, kikao hichi ama majlisi haya yamedhaminiwa na Hashmaj Company Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa dawa za asili, wanapatikana Mbagala Mataa pale. Ukifika Mbagala Mataa pale, na namba za simu zipo chini ya skrini yako hapo zinapita. Wasiliana nao kwa magonjwa mbalimbali, unaumwa kansa, unaumwa kisukari, vidonda vya tumbo. Hawa ni viboko, wanatibu kila kitu. Al-akhi, kwa kumalizia sasa, nasaha zako ama husia yako kuhusu kwa wazinifu. Hapa sasa tunaenda kwa wazinifu, sio kwamba tena wanajigamba, wazinifu. Maana nasikia katika hukumu za hawa, kuna yule bwana mmoja alimfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimezini. Mtume Muhammad kwa kupoza yale makali yale maneno akamwambia, hapana bwana, labda wewe umezini kwa ulimi. Pia kuzini kwa ulimi naye ni zinaa. Ni zinaa.
Tayib, unaniuliza swali au
Na kuuliza swali, maana sisi tumeshazoea kwamba zinaa mpaka mkutane kimwili.
Mwenyezi Mungu aliposema katika Qur'ani kuhusiana na tamko la zinaa, amesema wala taqrabu zina, msikurubie. Kwa hiyo kukurubia kuna ulimi kuutumia, kukurubia kuna kumgusa mtu. Katika miongoni mwa yote hayo yanaingia katika kukurubia zinaa. Na ukikurubia zinaa tayari unaanza kuandikiwa, unaingia katika miongoni mwa maasi. Kwa hiyo wala taqrabu zina, sio usizini, wala taqrabu zina, msikurubie. Kwa nini Mungu alisema usikurubie? Kwa sababu zinaa ni tendo la kimaumbile. Utakapokutana na mtu kwamba wamesema bwana na huyu namgusa tu mkono hapa na nini na nini, basi unaweza ukajikuta ni rahisi kwako kufanya. Kwa hiyo sio kufanya tu kwamba watu wamekatazwa, bali wasikurubie.
Na mwasikurubie. Ndugu mtazamaji wa Naso TV, kama unavyoona tunapata madini mbalimbali kutoka kwa shekhe huyu, shekhe mzito kabisa, jina zito kabisa, Abdul Qadir. Ukisikia neno Abdul Qadir tukiingia katika masala ya nahau kule, habari nzito, muda hautoshi. Shekhe, ushauri wako ama nasaha zako kwa Waislamu wazinifu wapo, tunajua, nasaha zako wewe kwa Waislamu.
Inshallah. Na malaki, mimi nasaha zangu sio kwa Waislamu tu, bali hata wasiokuwa Waislamu. Ebu, kwa sababu taifa hili pia litaangamia kwa kuwaambia Waislamu peke yao na ndugu zetu wa Kristo wakaona wao wameachwa tu. Ndugu zangu, niwaambie hakuna kitu kibaya na ni kitu hatari kama kufanya zinaa. Zinaa ni uchafu, lakini pia ni njia mbaya kuielekea zinaa hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajalie wale ambao sasa vijana sasa hivi wanajiona wana nafasi ya kufanya majambo, basi waingie katika hali ya kutafuta. Na sasa hivi Mungu ametujalia kuoa kwa sisi Waislamu kwetu ni kwepesi, wala uhitaji gharama kubwa kuingia katika ndoa. Mashallah, hata kijana wetu huyu naamini na kama hajaingia basi hayuko mbali sana na hili jambo, walillahi alhamdu. Kwa hiyo tunatoa tangazo kwa vijana wote katika nchi yetu ya Tanzania. Mama Samia mashallah ni mama ambaye anajitoa na anatuonyesha kwamba sisi raia wake anatupenda sana. Itakuwa ni jambo la aibu kwamba leo tukawaambia Waislamu na Wakristo tukawaacha kwamba waache zinaa. Zinaa ni njia mbaya, na iwapo tutafanya zinaa, watafanya baadhi ya watu na wengine wakaachwa, basi taifa litaangamia na hata sisi pia ambao tunaotangaza dawa tutaangamia. Kwa hiyo tunatoa matangazo kwa watu wote, we mpagani, we Mkristo, we ambaye huna dini, tunakwambia ndugu yangu, zinaa ni njia chafu. Acha kuzini na acha uongo ili uingie katika miongoni mwa wale ambao wenye kusalimika. Na ukifanya hivyo basi utaipata kheri na utapata salama kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata ukisoma katika Bible pia kwa upande wa wale ndugu zetu, nafikiri kuna njia zao, zile amri zao wameambiwa, miongoni mwayo wameambiwa usizini. Kwa zinaa ni njia mbaya, na Mwenyezi Mungu atujalie. Tunatoa matangazo kwa vijana wote kuweza kipindi hiki cha mwaka huu, ni mwaka 2025 ni mwaka wa mafanikio kwa wale ambao watakaokuwa tayari kuacha na mambo machafu wakaamua kuingia katika kheri. Wanawachuoni wengi wamejaribu kufasiri mwaka huu unaonekana ni mwaka wa kheri sana, lakini kwa wale ambao watakaokuwa wako tayari kuivaa kheri hiyo, na sio nyingine ni kuyawacha yale machafu ya kimya kimya, kuyawacha yale machafu ya uwazi. Usijionyeshe wala usifanye kwa kimya kimya. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah.
Kwa wakati mwingine tutakuja kuzielezea mada za aina mbalimbali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum.